Amani yenu ya hapa. Mimi ni AK mjukuu wa bunduki.
Kabisa.
Nataka kusema hivi.
Sema.
Mimi kwa mada ya leo nafikiri mmesha vote. Sitaingilia mada ya leo. Kuna kitu nataka kuongelea kuhusu Nairobi County. Nairobi County tuko na watu watatu, women rep, governor na senator, na wote wamefail.
Senator.
Mimi nilipigia watu wawili, nilipigia women rep na nikapigia senator. Na wote hawafanyi kazi yao. Jana niliona alikuwa anaenda kufuata Kenya Kwanza.
Maombi.
Sijui alikuwa anaombea kina nani huko. So nataka kusema hivi. Mimi naomba upande wa Azimio tubadilishane, tuchukue huyu women rep tuwapee William Ruto na tuchukue Sonko tulete huko.
Kabisa.
Kwa sababu Sonko alikuwa anatusaidia sisi kama vijana hapa Nairobi.
Kabisa.
Hiyo ndio kweli ya mambo.
Kweli kweli.
Kabisa.
Hakuna siku Sonko amekuja kwa garage na akavuruga watu wa garage.
Kabisa.
Lakini huyu tulichagua huyu.
Makanjo bwana. Eh.
Sakaja anatufuruga hapa kwa magaraji zetu. Sakaja anafuruga kwa biashara zetu. Sakaja analeta kanjo, anatudhulumu.
Ndio hiyo
Kabisa.
So hatuwezi kubali.
makanjo, tumechoka na makanjo.
Kabisa.
Tumechoka na kanjo Nairobi. Sing Sakaja chukue hii serikali yetu ya Nairobi. Sakaja kwanza hapatikani jinsi makaratasi yake ya masomo yako yanapatikana.
Kabisa. Mwambie.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Huyu Sakaja haipatikani jinsi makaratasi ya masomo yake pia nini? Haipatikani.
Haipatikani.
So tumechoka na serikali ya Sakaja. Afadhali turudishe Sonko. Sonko hakukuwa amesoma, lakini Sonko alikuwa anatumia kile ambayo Mungu alimpea.
Vitendo.
Kabisa.
Yes. So tunaomba Sonko arudishwe, turudishe Sonko Nairobi sika vijana.
Vitendo.
Kwa sababu huyu Sonko anajali maslahi yetu. Sonko amewahi lala gereza. Kuna siku Sakaja amewahi shikwa.
Wapi?
Hakuna.
Hapana, hawezi shikwa.
Anatudanganya alikuwa makanga.
Ati ni mpole.
Mtoto wa mdosi.
Alikuwa makanga ya gari ya nani?
Labda siku
Gari gani?
Huyu ni mtoto wa mdosi.
labda
Baba yake alikuwa kwa FKF, Kenya Football. Baba yake alikuwa hapo. Anatudanganya baba ya Sonko alikuwa wapi? Hajulikani.
hatujui.
Mwambie.
Ni mtu tu wa kawaida kama sisi. So tunaomba Sonko. Sonko re anza kujipanga. Anza kujipanga, tunakutaka hapa Nairobi.
Ajipange.
Raundi hatutaki masomo, tunataka yule mtu atenda.
Kabisa.
Eh, jo.
Jipanga. Uko na miaka 4, hii miaka 4 kula kitabu kuja.
Sonko kuja, kuja.
Acha na nakuomba Sonko, toka kwa UDA, toka Kenya Kwanza.
Kuja.
Kuja ODM.
Kuna ODM, kuna Wiper, kuna Jubilee. Kuja. Mimi ni mtu ya Jubilee.
Kuja.
Kuja, tunaweza kukutafutia mpango kwa Jubilee. Kama imeshindikana tunakutafutia mpango kwa Wiper.
Kweli jo.
Ikishindikana tunakutafutia mpango kwa ODM.
ODM.
Kabisa.
So tafadhali toka upo.
Chungwa. Jipanga mapema.
Hatuna senator, hatuna governor, hatuna women rep Nairobi. So tunaomba tena Wajackoyah. Huyu ni mtu wa banki zetu. Tunaelewa Wajackoyah. Wajackoyah pia wewe jipanga kuwa senator wa Nairobi. Sifuna hapatikani.
Wajackoyah!
Yes. So tunataka Sakaja aende nyumbani, Sifuna aende nyumbani, tulete kama senator akuwe huyu jamaa wetu.
Wajackoyah, jipanga.
Tunataka Wajackoyah kuwe senator wa Nairobi. Na tunataka Sonko kuwe governor wetu wa Nairobi.
Kabisa.
Tunataka wale watu wana vitendo, si maneno na vidomo. Hatujawahi ona governor kama huyu. Huyu Sakaja ni hakuna, wanafanana na Kidero. Kidero pia alikuwa anavuruga watu na kudunga matako ya watu na visu.
Na kupiga watu slap.
Yes.
Kabisa, mwambie.
Hiyo hatuwezi kubali. Tunataka Sonko.
Ipo.
Hakuna siku Sonko amekuja akashika vijana. Na hakuna siku Sonko amedhulumu watu wa chini.
Anode.
Hakuna siku.
Hawezi.
Ndio maana Sonko alitolewa hapo kwa sababu Sonko alikuwa anasaidia vijana.
Na wataki.
So tunakuomba Sonko, anza kujipanga. Sisi kama vijana tunakuhitaji ukuje ukuwe governor ya Nairobi 2027.
2027.
Kabisa.
Hatupangwingi huko. Yes. Sisi ndio tunapanga Sonko. So Sonko tunakutaji.
Hatupangwingwi.
Anza kukuja kwa hizi magaraji zetu. Kuja katika hizi biashara zetu, tunakutaka wewe utusaidie. Sasa tuko na njaa, hatuwezi somesha watoto, hatuwezi lipa nyumba. Kila kitu ime collapse. William Ruto anatufinya, Sakaja anatufinya. So tunakuomba kuja hapa Bwana Sonko. Kuja tusaidie. Anza tutembeleze magaraji zetu. Tukuone, tukwambie shida yenye tuko nayo. Kwa hayo machache nawashukuru. Asanteni sana.
Hapo sawa.
Kabisa.
Iko fine jo.